Umejaa chuki. Moyo wa Kaini umejaa hasira. Moyo wa Kaini umejaa kutokumpenda Habili. Kwa nini ampendi? Kwa sababu mdogo wake ameinuka, yeye ameshuka. Kwa nini moyo wako unakasirika? Je, kosa liko kwa Habili? Kwani anayemwinua mtu ni nani? Si Mungu. Anayembariki mtu nani? Si Mungu. Anayemtoa mtu chini kwenda juu ni nani? Si Mungu. Aliyetakabali sadaka ya Habili ni nani? Ni Kaini. Ni yeye mwenyewe, si Mungu ndo ametakabali. Kwa nini unamchukia aliyebarikiwa? Je, ukifanya vema, ukirudi kwenye mstari, hautafanikiwa? Shida ya Kaini ilikuwa kwenye imani. Imani ya Kaini haikuamini kwamba kama angemtolea Mungu vitu vizuri angebarikiwa, ila imani ya Kaini iliamini akitoa vitu vibovu vibovu, Mungu huwa anapokea vitu vibovu vibovu. Ndivyo imani yake ilimtuma. Kwa hiyo unapotoa sadaka, kinachotoa sadaka ni moyo unaoamini kwamba nikitoa hiki kilicho bora, Mungu atanipa kilicho bora zaidi. Imani ndiyo inamsukuma mtu kutoa, na imani inayompa atoe inampa ufahamu kwamba nikitoa kuna mambo yatatokea yaliyo mazuri zaidi mbele yangu. Hiki ndicho kilichotofautisha kati ya Kaini na Habili. Kutoa sio hiari, kutoa ni agizo. Kutoa sio hiari, kutoa ni agizo. Hebu sema, kutoa ni agizo na sio hiari. Mungu ndiye aliyesema toeni. Kwa kama Mungu amesema toa, hiyo ni sheria, ni kanuni. Kwa usipotoa nini kinatokea? Lakini unatoa nini? Na unatoa kwa sababu ipi? Unatarajia nini ukitoa? Si kama nimeeleweka? Kinachokusukuma utoe ni kitu gani? Na unapotoa nini unategemea baada ya kutoa? Hapo ndipo tunapoona sasa imani ndiyo inakuambia ukitoa utafanya nini? Utapokea. Imani ndio inakuambia ukitoa kilicho bora utapata kilicho bora zaidi. Imani ndio inasema ukitoa kidhaifu ndivyo utakavyopokea kidhaifu. Na hatari sana, hatuna elimu ya kutosha